Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Yakulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni.
My son, keep thy father's commandment and forsake not the law of thy mother. Bind them continually upon thine heart and tie them about thy neck. When thou goest, it shall lead thee. When thou sleepest, it shall keep thee. And when thou awakest, it shall talk with thee. For the commandment is a lamp, and the law is light, and reproofs of instruction are the way of life. To keep thee from the evil woman, from the flattery of the tongue of a strange woman.
Haleluya!
Hallelujah.
Mtu aagizikaye si mwana tu, hata wewe uko kanisani humu, maagizo ya Mungu haya na sheria za Mungu zinazonenwa kwako kila siku tangu uokoke.
One is commandable. Not only a child, even you to your church, in church here, the commandments of God here, and the laws of God that is spoken to you every day from the time you are saved, the law of blessings and the law to get peace.
Sheria ya baraka ni ipi? Sheria ya hata upate amani ni ipi? Ndio Musa akaambiwa kila Sabato usiache kunena hayo.
That's why Moses was told, every Sabbath day, don't forsake speaking this.
Lakini hata ufikie hizo baraka, waifuataje sheria hiyo?
But for you to attain blessings, how do you follow that law?
Unaifuataje amri hiyo?
How do you follow that commandment?
Je, waagizika kuitimiza neno kuagizika?
Are you commandable to fulfill it? The word being commandable.
Haleluya!
Hallelujah.